Fahamu wewe uliye Mungu wa kale na uliye Mungu wa leo, kazi zako zaonyesha ukuu wako wewe. Umetukuka, umeinuliwa, ewe Bwana. Tuimbe vizazi.
Hii. Sijaona kama wewe Baba una nguvu namna hii. Sijaona kama wewe unanipenda namna hii. Sijaona kama wewe unanipenda namna hii. Inua mikono yako asubuhi ya leo. Sijaona kama wewe Baba unatujali namna hii. Sijaona kama wewe una nguvu namna hii. Sijaona una nguvu namna hii Baba, sijaona una nguvu namna hii Baba, mimi sijaona kama wewe. Mpenzi wa moyo wangu ni wewe Baba, sijaona mimi, nipate wapi kama Yesu? Tunainua mikono, sijaona, sijaona Baba, sijaona. Una nguvu namna hii Baba, una nguvu namna hii Baba, Baba yangu wewe. Una nguvu namna hii. Sema unastahili. Yesu wewe. Unastahili Bwana. Bwana wa mabwana. Unastahili wewe. Unastahili Bwana wewe. Bwana wa mabwana. Unastahili wewe. Tunakushangilia Mungu mwenye nguvu, tunakushangilia Mungu mwenye uweza, tunakushangilia wewe. Piga tu makofi, kila mtu twende. Wakati ndio huu umefika sasa, tunataka kumwambia Bwana shuke afae. Osa imenena, Baba shuka utende. Esa imenena, Baba shuka utende. Tumekuomba na tunakungoja, Baba shuka utende. Asa imenena, Baba shuka utende. Haya, pigie tena Bwana makofi mazuri. Twende. God is good this morning. Anajibu maombi. Weka makofi tena tena. Osa imenena, Baba shuka utende. Wakati ndo kuna majira ndo haya tunakungoja, Baba shuka utende. Tumekusubiri wewe Bwana, Baba shuka utende.
Wapi wa baba wanaopenda Bwana? Wapi kanisa linalomuinua Bwana asubuhi ya leo?
Katika jina la Yesu, ninapenda kukushukuru mara tena asubuhi ya leo. Asante kwa wakati ambao Mungu tumekuja katika mlima wako Bwana. Maana mtumishi wako alisema katika mlima wa Bwana panapatikana vyote. Kama tunahitaji amani na ushindi ule mkuu, Baba, katika mlima wako vyote vinapatikana. Na majira haya Mungu wa mianga, Baba wa rehema zote, na mbingu zikawe katikati yetu mchana wa leo, na kwamba Yesu zikatuhudumie kwa njia ya kipekee. Tunashuka kwako Mungu, uongezeke wewe ambao uliyetembea na baba zetu wa imani Bwana, na kwamba Mungu hawakupungukiwa, hawakushindwa. Inaomba asubuhi na mchana wa leo ile neema ya kushinda Baba ikawe katikati ya asubuhi ya leo. Baba, ikatuhudumie sote. Baba, ikahudumie kila roho. Baba, ikahudumie kila nafsi, na ni kwa utukufu wa jina la Baba na la Mwana Roho Mtakatifu, na mtu aseme amen. So unaweza kumpigia Yesu makofi asubuhi ya leo na mchana huu wa leo. Amen. Bwana asifiwe. Hallelujah. So salimie mtu mwambie Bwana asifiwe. Mwambie masalimiwa na brother Kioko, sema Bwana asifiwe. Hallelujah. My name is Jacob Kioko na tunamshukuru Bwana kwa neema hii. Hallelujah. Kwa upendo wa Yesu turuhusu neema ya Mungu ituhudumie sote. So pigie Yesu makofi. Pigie Yesu makofi mchana wa leo. Iruhusu neema ya Bwana ituhudumie sote. Hallelujah. Now nataka nihubiri ujumbe unaoitwa Knowing God as a Father. Kumjua Mungu kama Baba. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Kumjua Mungu kama Baba. Najua watu wengi wako na majina ya Mungu, maana Mungu wetu ako na majina makubwa tena mazuri sana. Bwana asifiwe sana. Lakini asubuhi ya leo nataka tuangalie Mungu kama Baba. Praise be to God. And now who is a father? Baba ni nani? Baba ni yule ambaye huyatoa maisha yake kwa ajili ya jamii na watoto wake. Baba ni yule ambaye anatoa vile ako navyo, anatoa nguvu yake ndio aone familia yake ikiendelea vizuri. Bwana asifiwe sana. Praise be to God. Now I want us to look our God as our Father. Hata tumtazame Mungu si kama Mungu mbali kama nani? Kama Baba. Bwana asifiwe sana. Praise be to God. Kuna watu walipokoka ama walimpokea Yesu na walipoingia katika ufalme huu, kuna vitu labda hawakuelewa katika ufalme huu. Lakini nataka asubuhi ya leo mchana wa leo nikufungue macho na nikwambie, katika ufalme ambao ulijiunga nao, yule ambaye anauongoza ni baba yako. Usipigie Yesu makofi asubuhi ya leo. Pigie Yesu makofi asubuhi ya leo. Hauongozwi na dikteta, unaongozwa na baba. Bwana asifiwe sana. Praise be to God. Hallelujah. Baba huyatoa maisha yake. Baba hutoa nguvu zake. Unajua kuna watu, mimi kitambo singeelewa maana ya kuitwa baba ni nani. Lakini wakati nilipooa nikapata watoto nimejua maana ya baba ni nani. Bwana asifiwe sana. Praise be to God. Baba ni ule watoto wanapopigwa, wanapolemewa na dunia, ukimbilia kwa baba yao, maana wanajua kwa baba yao maisha yao yako salama. Hallelujah. Praise be to God. Bwana asifiwe sana. Sasa nataka tumwangalie Mungu kama baba. Kama baba. Bwana asifiwe sana. Let us open our Bible in the book of Luke 15. I show you something. Luke 15:11. Luka 15 tuanze ule mstari wa 11. Biblia inasema ya kwamba akasema, mtu mmoja alikuwa na wana wawili. Yule mdogo akamwambia babaye, "Baba, nipe sehemu ya mali inayoniangukia." Akawagawia vitu vyake. Hata Ya siku si nyingi, yule mdogo akayakusanya vyote, akasafiri kwenda nchi ya mbali, akatapanya mali zake huko kwa maisha ya uasherati. Alipokuwa amekwisha kutumia vyote, njaa kuu iliingia nchi ile, yeye naye akaanza kuhitaji. 15 Akaenda akashikamana na mwenyeji mmoja wa nchi ile, naye alimpeleka shambani kwake kulisha nguruwe. Akawa akitamani kujishibisha kwa maganda waliokula nguruwe, wala hapana mtu aliyempa kitu. Alipozingatia moyoni mwake, alisema, ni watumishi wangapi wa baba yangu wanaokula chakula na kusaza, na mimi hapa ninakufa kwa njaa. Nitaondoka, nitakwenda kwa baba yangu na kumwambia, Baba, nimekosa juu ya mbingu na mbele yako, sistahili kuitwa mwana wako tena, nifanye kama mmoja wa watumishi wako. 20 Akaondoka akaenda kwa babaye. Alipokuwa angali mbali, baba yake alimwona, akamwonea huruma, akaenda mbio, akamwangukia shingoni, akambusu sana. 21 Yule mwana akamwambia, Baba, nimekosa juu ya mbingu na mbele yako, sistahili kuitwa mwana wako tena. Lakini baba aliwaambia watumwa wake, lileteni upesi vazi lililo bora mkamvike, mtieni na pete kidoleni na viatu miguuni, mleteni ndama yule aliyonona mkachinje, na situle na kufurahi. Kwa kuwa huyu mwanangu alikuwa amekufa naye amefufuka, alikuwa amepotea naye ameonekana. Wakaanza kushangilia. Baba, ulibariki neno lako hili napolizungumza mchana huu wa leo, likawe na nguvu ya ushindi ya kugeuza mioyo yetu kukuelekea Mungu wa mbingu na nchi. Kwako ni kwema, kwako ni kuzuri siku zote. Tunasema amen. Bwana asifiwe sana. Huu ni mfano ambao Yesu alikuwa akielezea wanafunzi wake. Na mimi nasema ya kwamba kulikuwa na mzee mmoja ambaye alikuwa na mali nyingi. Na yule mzee alikuwa na watoto wawili. And now the Bible says yule mdogo, si mkubwa, yule mdogo aliposikia amekuwa na nguvu na amekuwa na umri mkubwa, akamwambia baba, nasikia niko na nguvu, nataka unigawie kile ambacho kinanihusu. Kile ambacho kinanihusu. Ashukuriwe Mungu, miaka ya zamani wale wazee walikuwa na hekima. Walikuwa wanapea watoto wao, wakicha vile wanapewa watoto wao, wanapatia watoto wao mali. Sasa yule mzee, yule mtoto akaambia baba, nipatie kile ambacho kinanihusu. Sema kinanihusu. Na mzee alipomwangalia akasema hapa sitabishana, akaingia akagawa mali sawia na neno ya yule kijana. Bwana asifiwe sana. Praise be to God. Na yule kijana alipopokea vitu vya kwake akajua sasa hii ndio wakati wa kuvunja mbavu na kuvunja mifupa. Sasa akachukua vitu vyake vyote. Biblia inasema kwamba akakusanya vya kwake na akaviuza. Na alipoviuza hakukaa, akaenda nje ya mbali. Sisi kwa nini mtu akipata vitu anasikia kwenda mbali tu? Tukipata vitu huwa tutuliagi? Hapana. Ukipokea vitu unasikia kamuwasho, ubadilishe environment, ubadilishe hewa. Bwana asifiwe sana. Ambia mtu sio wa kwanza. Bwana asifiwe sana. Jamaa alipopata vitu akasema let me change the environment. Bwana asifiwe sana. Na sasa mfuko ulikuwa na vitu. Bwana asifiwe sana. Sasa huyu mtumishi ama huyu kijana alipopata vitu akasema let me change the environment, na akaondoka. Sasa the Bible says alipoondoka hakwenda kwa kanisa, hakwenda kwa dini. The Bible says alipoenda. Sasa huyu jamaa Biblia inasema ya kwamba alipoenda huko, sio kwao, alipovuka ng'ambo ya mito akaanza Kuona vitu vizuri vizuri, maana kwa hakuna vitu kama hizo. Biblia inasema kwamba akapiga sherehe. Hawa Gen Z wasemaga kupiga sherehe. The Gen Z and the millennials wanasema kupiga sherehe. So sherehe haijaanzia na nyinyi Gen Z, hata huyo alikuwa mtu wa sherehe. Sasa alipopata vitu akaenda akapiga sherehe. Bwana asifiwe sana. Ambia mtu kupiga sherehe. Bwana asifiwe sana. Na alipopiga sherehe hakujua vitu vinakatika. Halo, Bwana asifiwe sana. Akapiga sherehe, akapiga na Waithera, akapiga na Nduko, akapiga na Katolondu, akapiga na wote, akaangalia Brown, akaangalia. Yani akachukua kila kitu. Yani hakuacha ni ile methali, hakuzuilia moyo wake. Yani kile ambacho moyo ulitaka aliupatia. Akisikia leo nilikuwa na fupi, anasema moyo chukua fupi, anatembea. Akisikia leo nilikuwa na refu kama ile American height, anasema leo moyo chukua American height, tembea na yeye. Akisikia leo ni wale ambao huku nao hakunaga lakini wanasukumaga kama hakuna lakini iko lakini hakunaga, tembea na wao. Akisikia ni kwenda kule Nyanza, maana wanaye watu wa Lakeside. Mungu huko aliwabariki kabisa kitambo. They don't force things. Things they force by themselves. Hey! Akasema leo mimi ni kwenda naenda upande wa Nyanza, Lakeside. So jamaa akapika, akafanya kila aina wa uasherati. Sikia mtu wa Bwana, yani hakuzuilia moyo wake, kila ambacho moyo ulitaka aliupatia. Lakini sikia hii, Biblia inasema ya kwamba vitu vikaisha. Vitu vikaisha. Na vilipoisha vitu, akaajiriwa na mtu mmoja ambaye alimuonea huruma sana. Kaambia kuja kijana nikupatie kazi. Akaenda kwa nguruwe. And the Bible was recorded very well. Mpaka akatamani chakula ya nguruwe. Yaani alikula shida mpaka akatamani chakula cha nguruwe. Sikia mtu wa Bwana, wewe ambao unacheza na sikati utakula shida. Hey! Nakumbuka nikuwa the old century, my pastor aliniambiaga, siku ile utacheza na sikati mtumishi, utakula shida na utakufa kwa masikini. Alikula shida, akala shida mpaka akatamani chakula cha nguruwe. Lakini alipokaa, sikia, alipokaa akajiita mkutano kwanza, akajiuliza, hivi kweli watumishi wangapi? How many servants wapo katika nyumba ya baba yangu, na kwamba wanakula na wanasaza? Akasema hapana. Akasema hapana. I have to go back. I have to go back. Nasema asubuhi ya leo, hata kama umepoteza vitu vyako, kuna baba yako aliye juu mbinguni. Unaweza rudi mara tena kwa baba. Wewe sio mtumwa, bado kuna nafasi ya mwana katika nyumba ya Mungu aliye hai. Unaweza ukampigia Yesu makofi asubuhi ya leo. Jiita mkutano wa asubuhi ya leo, usikubali kutaabika, maana katika nyumba ya baba yako you still have a space as a son and a daughter. Pigia Yesu makofi asubuhi ya leo. Sasa alipokumbuka kwao, sikia, alipokumbuka kwao, akasema hapana, hapana, akasema hapana, akasema hapana, I have to go back. Akauliza, ni watumishi wangapi wapo katika nyumba ya baba yangu kwamba wanakula wakitaka na wanasasa wanabakisha? Akasema hapana. Mungu anataka ufikie hapo useme hapana. Hata kama umeona shida, bado kuna nafasi katika nyumba ya baba yako. Nasema bado kuna nafasi katika nyumba ya baba yako. Hata kama umetapanya mali ya baba yako, baba yako hajaishiwa. Nasema nafasi yako ipo. Nasema asubuhi ya leo nafasi yako ipo. Wewe sio mtumwa. You are a son, you are a daughter in the house of your God. Akasema hapana. Akasema hapana, no. Ni kweli nimekosa, nimefanya kwa upumbavu na kwa ujinga, lakini I will go back.
Na nitamwambia baba, baba, nimekosa mbele za mbingu na nimekosa mbele zako. Naomba tu unifanye kama mmoja wapo wa watumwa. Akawaambia moyo. Na mimi nasema ya kwamba alipoazimia kurudi, sikia, alipoazimia kurudi, baba kwa umbali akatazama akamwona, na alipomwona hakuwa na roho ya kuhukumu. Roho ya huruma iliinuka mbele zake, roho ya neema iliinuka mbele zake. Hivyo ndivyo alivyo Mungu wetu. Tunapomrudia, tunaporudi kwake, zipo rehema. Nasema zipo rehema, nasema zipo rehema. Baba hajui kuhukumu. Our God hana tabia ya kuhukumu. Ni Mungu ambaye maana ni Baba. And how privileged are we that our God is still our Father and our Father is still our God. Nasema how privileged are we that our God is our Father and our Father is our God. We are so privileged this day. We are so privileged kwamba ule Mungu na muabudu ni baba yako. Haja nakumbuka kitambo, kanja kitambo. Si hawa wamepata ile haki za watoto kitambo. Kuna siku baba mzazi alinishika, nilikuwa nimekosea, akanitoa suruali, alafu akaniinua kichwa chini miguu juu, akanifungia huko juu, akaninyosha viboko. Maana nikamuuliza, kweli wewe ni baba yangu? Kweli wewe ni mzee wa kambo? Maana ile vita alinipiga. Hey. Kamza, baba ngoja kwanza. Wewe ni baba wa ukweli wangu ama wewe ni mzee wa kambo? Maana vile ameninyoosha. Bwana asifiwe sana. Lakini ashukuriwe Mungu, baada ya kupigwa nikaambiwa, haya, kaa hapo chini, kula ugali, fagia kila kitu kwa bed very fast. Sikia, kuna wakati Mungu anatunyoosha, anatuthibitisha vizuri, lakini hata baada ya kuchapwa haimaanishi wewe ni mtumwa, wewe ni mwana bado. Kuna chakula chako katika nyumba ya baba yako. Nasema wewe sio mtumwa. Hata ukipigwa leo na ukipigwa kesho, wewe sio mtumwa, wewe ni mtoto, wewe ni mwana. Nasema wewe ni mwana, nasema wewe ni mwana. You are not a servant, you are a child. Ndio maana hata baada ya kunipiga hivyo niambua, haya, fagia ugali alafu kwa kitanda very fast. Many are times that our God huwa anatunyoosha. Hata uje uombewe, hakuna nini, maana ni baba anakunyoosha. Bwana asifiwe sana. Anakupiga vita. Hey. Sasa kwa siku nyingine tulipokuwa watu wakubwa wakubwa kidogo, mzee akaona mimi si wa viboko sasa, ni wa ngumi. We. Sasa siku moja akafunga mlango. We. Akanipiga mbili moja. Nikaona mashilingi mashilingi. Ile jina nilikumbuka karibu ni mama. Mama yangu ananiua. Mungu abariki wa mama sana. Usipigie mama makofi sana. Mama akasema hawezi niulia mtoto. Fungua mlango, hawezi niulia mtoto. Mama akafungua mlango, vita ikaishia. Lakini nilipigwa moja. Nikaona manyota si manyota, nikaona kumekuwa giza, kumekuwa mchana. Ai. Lakini kesho baba alinipiga kama Al-Shabaab. Ndio baba yangu, hakuna mzee mwingine, huyo ndio mzee tu. Kuinuke jua, kuinuke mvua, huyo nani? Ndio baba. Vivyo ndivyo hivyo na baba yetu wa mbinguni. Hata wakati anatuchapa, kuna nafasi ya mwana katika nyumba ya baba. Nasema kuna nafasi, nasema kuna nafasi. Hata kama umetapanya, hata kama umeharibu, azimia moyoni asubuhi ya leo, sema narudi kwetu, sema narudi, sema narudi, sema narudi, sema narudi. Na utakapoazimia kurudi, Mungu hatakuchukua kama mtumwa. Maana alipomwambia baba, baba nifanye kama mtumwa, Mungu baba yake alimwangalia akamhurumia. Ndivyo ilivyo moyo wa Mungu wetu. Wakati tunakosea na tunajirudi na tunatambua makosa yetu kama watoto, Mungu wetu wa mbinguni huwa hatuchukui kama watumwa. Anasema hawa walikuwa wamepotea, lakini sasa wamerudi. Mungu kuchukua kama mtoto tu. Hata kama umekosea, wewe ni mtoto tu. Haila alibadilishi kitu. Sikia. Jamaa alikula vitu. Alikula vitu. Lakini vilipoisha hawakumbuka kwao. Mungu wetu ni Mungu wa huruma sana. Mimi kuna wakati sikuwa naangalika, sikuwa natamanika. Lakini hata hayo majira hayakubadilisha kwamba mimi ni mwana katika ufalme. Hata hayo majira nilikuwa nimepotea, ni kila meraa, ni kinywa chang'aa, nikifanya vitu vya dunia. Nilipokuja kwa Baba haikubadilisha kwa mimi ni mwana tu. Nasema wewe ni mwana tu. Hata kama ulipotea mwanzo, nasema wewe ni mwana. Nasema wewe ni mwana. Wewe si mtumwa. Wewe sio mtumwa. Tambua. Tambua wewe ni mwana na Mungu ni baba yako. He is your God. Ni baba. One day the Bible has recorded very well. Wakashika mama. Maana wazee wao ni washapu. Wazee baada ya shughuli akashua, akachomoka. Mama akaachwa akifanya nywele shua nywele, akakamatwa. Mzee akushikwa. Ha. Mwambia sheria za Musa, si zako. Za Musa zilisema tukishika mtu katika tukio tuchukue mawe. Alafu nini? Tumuonge. Yesu akamwambia, oh, sheria. Okay. Za Musa. Okay. Kasema nini? Ukishika mtu wekelea mawe. Hey! Hakulikuwa na ukweli. Maana ndivyo ilivyokuwa sheria ya Musa, ukishikwa unapigwa mawe. Lakini Yesu alipoangalia mama akamuonea huruma. Watu wanaweza kuangalia wakainua hukumu juu ya maisha yako, lakini Mungu anapokuangalia anaona rehema. Kuna rehema za Mungu zinakuangalia. Hata kama wamekataa wakasema hufai, nasema kuna huruma za Bwana na kuna macho ya Bwana yanaangalia tofauti na macho ya wanadamu. Yesu akamwangalia akamhurumia. Na alipomhurumia hakwenda mahali, akainama. Na alipoinama akaandika na akaandika na akaandika na akasema, nafikiri alipoandika jamaa wanasoma kama wewe hau ja fanya hivi. Hakumalizia. Alipoinuka hivi alipata mpaka wazee wa dini wameshaondoka. Akamwambia, mwanangu, nenda na usifanye dhambi tena. Nasema kwa Mungu wetu kuna nafasi ya pili. Yaweza kuwa nafasi ya kwanza ulipoteza, lakini ipo nafasi ya pili inakuita asubuhi ya leo, inakuambia kuja, inakuambia rudi, maana baba yako ni wa rehema. Nasemaga na nasema hata leo, hakuna siku Mungu aliita akahukumu. Alipoita alihurumia, alipoita alifadhili, alipoita kulikuwa na rehema juu ya maisha ya watu wake. Mungu hajawahi ita akahukumu because ako na moyo wa baba. Sipigie Yesu makofi asubuhi ya leo. Pigie Yesu makofi asubuhi ya leo vizuri. Nasema mshangilie Bwana kwa makofi asubuhi ya leo. Mshangilie Bwana kwa makofi asubuhi ya leo. Mungu wetu anajua. God knows that there are some things you are passing through hatuwezi tukazihandle. Anajua. God knows. Mungu anajua. Huyu jamaa alipoenda kutapanya na aliporudi baba yake hakumhukumu. Hakukuwa na hukumu. Maana Warumi anasema walio ndani ya Kristo hakuna hukumu juu yao. Bwana asifiwe sana. Hukumu iko kule nje, walio ndani ya Yesu hakuna hukumu juu yao. Sasa jamaa aliporudi Aliporudi baba akamwambia, akaambia watumishi, huyu alikuwa amepotea, alikuwa amepotea, alikuwa amekufa. Maana hivyo ndivyo tufanyavyo tunapoelekea dhambi, huwa tunakuwa wafu, tunakufa. Lakini wakati mioyo yetu inajirudi, sikia hii, wakati roho yako inajirudi na unajua kwamba umekosea na unarudi kwenyu, Mungu wa mbinguni siku zote yupo tayari kukupokea, yupo tayari kukupokea. Ndio maana Mungu huchukua makahaba, Mungu hupokea mpaka makahaba, Mungu hupokea walevi, Mungu hupokea wauaji. Maana Mungu ako na roho ya huruma. Anapokuangalia wewe akuangalii kama muuaji. Unajua wale ambao watoto wakubwa, wale ambao wametangulia mbele yetu kabisa, watoto wakubwa, mtoto wako hata kama ni muuaji, unapomtazama huo umtazami kama muuaji, huo unamwangalia kama mtoto wako uliyembeba tumboni, kama mtoto wako uliyemzaa. Bwana asifiwe sana. Hata kama amefanya yapi mabaya, hata kama amekuwa jangili, na nikusaidia asubuhi ya leo, hata kama dhambi yako ni nyekundu namna gani, hata kama umefanya uovu namna gani, Biblia inasema ya kwamba njoo tusemezane. Anaita wito, njoo tusemezane. Ni kweli umekosea mwanangu, lakini hata kama umekosea, Mungu anakuita asubuhi ya leo, anakuambia mwanangu, njoo tusemezane. Hata kama ni nyekundu, hata kama ni nyekundu namna gani, Mungu anakuita asubuhi ya leo. Baba anakuita asubuhi ya leo. Anasema huko imeshindikana ndio, lakini kwa Mungu wako na baba yako haiwezi kashindikana. Yule ambaye alikuokoa haiwezi kashindikana. Nasema anakuwazia yaliyo mazuri, aliyekuokoa asubuhi ya leo haiwezi kashindikana kwake. Baba yako haiwezi kashindikana, haiwezi. Anaambia Yeremia, enda waambie wale watu. Yeremia 29:11, go and tell them I know. Ninajua yale mawazo na waazia. Hallelujah. Praise be to God. Hata kama unakuona ni mtu mbaya, mtu mbovu kiasi gani, lakini baba yako aliye juu mbinguni anaambia Yeremia, andika. Anamwambia nayajua yale mawazo na kuwazia wewe, kwamba ni mawazo yaliyo mazuri. Unapita katika bonde la uvuli wa mauti, lakini katikati ya hilo bonde kuna mawazo ya Mungu aliye hai. Inasema asubuhi ya leo, katika hayo unayopitia kuna mawazo baba yako, kuna mawazo ya baba. Vile baba wa dunia upanga mambo ya familia yake na watoto wake kwamba wataishi aje, watakaa aje. Mungu wetu akiwa juu mbinguni, kuna mawazo ambayo huwa anakuwazia wewe. Ndio maana leo yako haiwezi kuwa kesho yako. Unaweza kuwa leo hauna kitu, lakini mawazo ya Mungu ya kesho ni ya mafanikio. Unaweza pitia shida leo, lakini kuna mawazo ya Bwana ni ya kukusaidia kesho. Let me tell you one thing. Kuna kitu kilifanyika wakati Yesu alikuwa anaelekea msalabani, na akachukua vitu vyetu, akachukua yale mambo ambayo yalikuwa yametulemea, ile hati ambayo ilikuwa imeandikwa ajili ya maisha yetu, akachukua na akaipeleka pale msalabani. Sikia hii, kuna mambo yalitokea kabla hajakata roho. Sikia hii, Biblia inasema kwamba alipokata roho, jua na mwezi zikazima. Haikutosha, alipokata roho, kuna nguvu iliingia kanisani, na kulikuwa na pazia ambayo ilikuwa imewekwa katika hekalu, na hiyo nguvu ilipoingia ikavunja pazia. Sikia hii, ilipovunja pazia ilimaanisha kila mtoto wa Mungu apate access, aingie mbele za baba yake, amwelezee haja ya moyo wake. Pazia ilipasuka na watoto wote, watoto wote, sikia, kila mtoto akapata access kwenda mbele za baba yake. Bwana asifiwe sana. Praise be to God. Ndio ni Mungu wa Masai, ni Mungu wa Wakamba, ni Mungu wa Wajaluo, maana watu wote ni watu wa Mungu waliye hai. Pigie Yesu makofi ya asubuhi ya leo. Pigie Yesu makofi ya asubuhi ya leo. Pigie Yesu makofi ya asubuhi ya leo. So approach God as your father.
Moyo wako. Maana pazia ilipopasuka ilimaanisha kwamba twende mbele za Bwana tumueleze haja ya mioyo yetu, maana ni baba yetu. Bwana asifiwe. Praise be to God. Unajua baba wa dunia hii, unapokuwa mtu mkubwa unaambia baba nataka kuwa mtu fulani, mnakaa chini mnaongea na mzee. Mzee, umekuwa mtu mzima, Me I want to be this, I want to be this, I want to be this. Na mzee anakuambia hakuna shida. Bora niko utafanyika. Mambo yanainuka, mambo yanainuka kama yangu mimi baada ya form 4. Mimi I thought naenda college. We, mtu wa Bwana. Ile college ya kwanza nilienda nilikuwa kuinua mawe kwa sila pale, kwa sila pale. College ya kwanza. Niliekelewa mawe za 9 na kukoroga mkorogo pale kwa sila. More than 2 years. It was my college. Lakini kwa moyo wangu na kwa moyo wa mzee ilikuwa baada ya form 4 naelekea college. My friend, my first college 9. Mawe ya 9 ilinihusu. Na kufanya mkorogo ya mjengo. Sikia hiyo. Yale mawazo ya mzee alishindwa kutimika maana kulikuwa na limit katika mambo ya kibinadamu. Bwana asifiwe sana. Lakini yule Mungu ambaye unamuomba wa mbinguni, huyo Mungu huwa hawezi kulimitiwa. Hakuna kitu ambacho kinaweza kumzuilia Mungu kufanya mapenzi yake katika maisha yako. Inasema asubuhi ya leo, ukimwendea Mungu kama baba, approach him as a father. Approach him as a father. Praise be to God. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Na hata akikupiga, hiyo huwa haibadilishi kwamba wewe ni mwana tu katika ufalme wake. Maana wengi wetu, the moment we backslide, we go to the devil, to the world. Huko si kwema, utagongwa umalize. Lakini kwa Mungu wako kuna huruma, kwa baba yako kuna huruma. Nafasi ya pili ipo kwa ajili ya maisha yako. So mshangilie Bwana kwa makofi. Mshangilie Bwana kwa makofi ya asubuhi ya leo. Mshangilie Bwana kwa makofi ya asubuhi ya leo.